Mfalme Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mtu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Acha maneno ya wanasayansi tu, lakini ungejiuliza hata ile sayansi mwanzo wake na mwisho wake ni wapi na koma, watakwambia hiki na hiki kilibadilika na hiki na hiki, na hicho kilichobadilika kilitoka kwa nani, kilisababishwaje kukawepo? Mjaribu kuuliza, na wewe unakigundua ulikuwa wapi? Hiyo ndio onyesha kwamba yuko Mungu aliyekuumba. Haleluya! Na Biblia inasema umeumbwa kwa jinsi ya kutisha, na kama umeumbwa kwa jinsi ya kutisha, lazima ujishangae na lazima umtafute huyo aliyeniumba yuko wapi. Lazima ana kitu chema kwa ajili ya maisha yangu. Ukizaa watoto una mpango mzuri. Mwingine anasema nitawasomesha mpaka chuo kikuu, mwingine anasema nataka wawe mapilot, mwingine anasema mainjinia, mwingine anasema atakuwa mwanasiasa. Kwa mzazi anapomzaa mtoto ana mipango mizuri kabisa. Je, vipi Mungu ni zaidi? Aliwaumba watu duniani, ana mpango na kila mtu, lakini bahati mbaya Ibilisi amemkoroga hapa katikati mwanadamu, na mwisho amepoteza lengo, ameelekea kwingine kabisa. Maana ni kazi ya Ibilisi upate hasara. Hasara unayopata ni furaha ya shetani. Mateso unayopata ni furaha ya shetani. Hiyo ndio kazi ya shetani. Shetani ukipata matatizo ndio furaha, amefanikiwa. Anasema leo kazi yetu imefanikiwa. Leo vipi? Ah, yule anaumwa sana sana. Hapo sasa tumefaulu. Vipi yule amegongwa na pikipiki? Ah, kumbe leo kazi imestawi. Hii ndio furaha ya shetani. Kwa wakati wewe unateseka ni furaha ya shetani. Lakini vipi Mungu alikumba? Anahuzunika. Anasema huyu shetani imemsababisha ajali lile. Huyu amekutana na gonjwa hili kwa sababu ya Ibilisi.